Amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo kama kawaida ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi, kwa hiyo tunakuwa na kile kipindi chetu cha maswali na majibu. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, na baada ya hapo tuende kuomba. Baba na Mungu unayeishi katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa pamoja nasi katika kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi, siku ambayo tunaitumia kwa ajili ya kujengana kwa njia ya maswali na majibu, kwa kumtumia kila mmoja wetu kadiri upendavyo. Sasa Baba, tunapokwenda kuanza kipindi chetu hiki cha leo, tunakianza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi kwa niaba ya dawati zima la Bible Study tunapenda kuwakaribisheni katika kipindi kingine cha leo cha maswali na majibu, na hapo ndipo namkaribisha Brother Jerry Mkony ili aweze kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na kuweza kukiratibu kipindi cha leo. Karibuni sana. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa moja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungulia kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibuni tena katika Bible Study kama ambavyo tumetangaziwa. Na kumbuka basi kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Tutaanza dakika kama moja na nusu ijayo. Utafungua laini yako kwa kubonyeza alama nyota nambari 6, utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, utauliza swali lako ndani ya dakika 2. Anayejibu ama kuchangia tutampa dakika nyingine moja ya upendeleo. Vile vile nafasi yako ya mwisho ya kuendelea kuwa shemasi, tafadhali kamata ile flyer uliotumiwa forward kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba kile kipindi chako cha Bible Study kiko hewani. Na tunaingia basi moja kwa moja katika kipindi hiki. Naona tuko watu wa kutosha kabisa katika line kwa hivi sasa na wote katika mute. Tafadhali kuwa wa kwanza, bonyeza alama nyota nambari 6 *6, jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then ulize swali lako ndani ya dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen. Mimi Consolata kutoka Omaha, Nebraska. Nilikuwa nataka kuongezea kipengele ambacho last week sikupata nafasi ya kukiuliza kwenye zile tatizo letu la ndoto.
Naam.
Kama mnavyokumbuka, nilikuwa nasema naota kama mtu anaenda kufiwa alafu kweli inatokea. Sasa ilikuwa hizo ndoto zinagawanyika kama makundi matatu. Kundi la kwanza naweza naota labda rafiki yangu ananiambia kwenye ndoto ananiambia, dada Konso, baba amekufa. Alafu baada ya wiki mbili tatu kweli anafiwa na baba yake. Kundi la pili ilikuwa ni watu ambao unakuta mtu ameshafiwa baba yake, lakini mimi tena naota kwamba baba yake amekufa. Alafu baada ya wiki mbili tatu mama yake ndo anakufa kwa sababu baba yake alishakufa. Alafu kundi la tatu ilikuwa naota mtumishi fulani amefiwa, labda yani hawa wachungaji naota amefiwa, alafu naota tuko kwenye msiba, watu ni wengi, alafu ananiambia dada Konso, naomba unisaidie kupokea michango kusudi mimi niwe nasalimia watu kwa sababu siwezi kufanya vyote. Alafu baada ya wiki mbili tatu kweli huyo mtumishi hafiwi, lakini nakuta huyo mzazi wake niliyemuota anapata ugonjwa mkubwa.
Hafi, lakini anapata ugonjwa mkubwa ambao unamweka down for more than a year so far. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo swali ni kwamba ni wapi nakosea kuomba?
Asante. Okay. So kwa sababu ilikuwa loaded kidogo, naomba uni walk through hapa na uhakika itawasaidia na wengine. Umeweka katika groups tatu. Ya kwanza, unakuwa umeota fulani amefiwa na mzazi, na fulani ni mtu ambaye unamfahamu, sio stranger, si ndio?
Ndio.
Unamfahamu kwamba fulani kafiwa na fulani, and then baada ya muda yule mtu anakuja anakufuata tu, ama habari zinakuja kwamba bwana fulani amefiwa na fulani, unasema, "Oh, I remember I pray, you know, nilisali, I mean, nilipata hii ndoto," si ndio?
Correct. Yani mimi naota yeye ananiambia baba, dada Konso, baba amekufa, na kweli baada ya wiki mbili tatu anafiwa na baba yake.
Hiyo ni Okay. So hiyo ni kundi la kwanza, na kabla ya watumishi kuna kundi la pili ambapo kidogo wakati najaribisha kuandika notes zangu nimejichanganya. So ya kwanza nimeelewa, fulani anakwambia kwenye ndoto mzazi amefariki, then baada ya majuma mawili matatu kweli inatokea.
Okay. Yes.
Sehemu ya pili.
Sehemu ya pili ni mtu ambaye tayari ameshafiwa na babake, lakini namfahamu, na mimi tena naota kwamba huyo baba yake amekufa wakati tayari alishakufa, alafu baada ya wiki mbili tatu mama yake anafariki.
Okay, kwa hiyo unaota mzazi fulani, let's say baba wa fulani amefariki, wakati kweli alikuwa ameshafariki, lakini mkewe mama wa fulani bado alikuwa yuko hai, lakini kwa sababu umeiota ile familia based on your experience, then yule alikuwa amebakia, mauti anakuja kumkuta after X amount of time, maybe 2 weeks kama ulisema.
Yes. Correct.
Okay, and then ya mwisho ilikuwa kwenye watumishi, naomba uiweke sawa na hiyo.
Kwenye watumishi na unakuta mtumishi tayari baba yake ameshafariki, lakini mimi naota amefiwa baba yake, tuko kwenye msiba, ananiomba mimi nimsaidie kukusanya michango. Alafu baada ya kama wiki mbili tatu, kweli yule mtumishi mama yake sasa anapata tatizo kubwa la ugonjwa ambayo yani karibu karibu lingemuua. Baadaye ndio anapona, lakini inachukua zaidi ya mwaka, na mpaka sasa hivi hakuna ambaye amepona sawa sawa, wote bado kidogo wana fight for their life.
Okay, very loaded. Thank you very much for that. Naomba nikurudishe katika sehemu ya mwisho kabla sija open the line kwa watakaojaribisha kujibu either of those three. Katika huyu mtumishi ambaye unakuwa umemwota amefariki, lakini atakuwa hajafariki, ataugua kwa muda mrefu, wameshakutokea zaidi ya watatu katika hali hiyo.
Ndio,
Okay, nilikuwa jaribisha kuona kama it was just a coincidence ama ni kitu ambacho kimekukera ina. Okay. Kwa anakuwa anaugua kwa muda mrefu, lakini hawa hawafariki at least as of now.
correct.
Asante sana. Asante sana katika hilo. Naam. Nafikiri wote tumeweza kupata nafasi ya kusikiliza vizuri kabisa maswali hayo. Kwa sababu ya muda na najua kwamba maswali loaded, naomba atakayekuwa anajibu aende kwa kipengele, kwa maana kwamba choose kujibu portion ya kwanza, mtu mwingine ajaribishe portion ya pili and so forth. Ili tusi mtu mmoja asilazimike kujibu, kwa sababu nahisi majibu yatakuwa marefu, asilazimike kujibu kwa muda mrefu. Line ziko open, angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, jitambulishe jina la kwanza na pale ulipo, and then jibu lako ndani ya dakika 5.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Ongeza sauti. Nafikiri ni mtumishi Gladys Msemo huyu kutoka Mara.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen, amen. Bado kidogo sauti nimekutambua, lakini jaribisha kidogo. Najua ni asubuhi zaidi kwako kule. Kijitahidi kidogo.
Naona kama sauti iko sawa, labda network, lakini hebu tufungue kitabu cha Ayubu 33 pale kwa majibu ya huyu dada.
Yeah.
Ayubu 33 pale kuanzia mstari ule wa wa 14, nami nasoma kama ilivyoandikwa. Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Yeye hutia adabu kwa maumivu kitandani mwake, na kwa mashindano yaendeleayo daima mifupani mwake. Nafikiri huyu dada anakuwa anapata maono. Sasa sijui kama anaweza kutofautisha maono na ndoto. Manake ndoto kama usipoitambua inawezekana ikawa ni maono anayapata. Kama kweli anapata ndoto, basi anatakiwa ile ndoto anapoipata awe anaomba au anaikemea kwamba ndoto hii isitokee, kwa sababu majibu yako pale na wengine na walimu watajibu, lakini mimi nimejibu kwa kupitia Ayubu, kitabu cha Ayubu 33 kuanzia mstari ule wa 14 pale, kwamba kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu. Kwa hiyo yamkini ni maono ameyapata usiku ule, anachotakiwa ni kuivunja ile roho au ni kuikemea ile roho, kwa sababu pale anatuambia pale kuna maumivu anayoyapata yule mtu kitandani. Moja kwa moja huyu ana roho ya moja kwa moja ya kutambua, au tuseme ana roho ya kinabii ya kujua, lakini kwa kupitia ndoto. Ana roho ya kinabii kwa kupitia maono. Anajua kabisa kwamba ni kitu fulani na ni mtu fulani, na uzuri wake huyu anamlenga mtu fulani. Kama hapa mwishoni aliposema habari ya mtumishi, ameongea habari ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ina maana yupo mtu kabisa anamjua kabisa yuko hivi na yuko kitandani, na anapaswa aombe. Na kama kweli kuna mtumishi yuko kitandani, mimi namshauri kwamba aombe toba kwa Mungu, kwamba Mungu nisamee kwa sababu nilipata haya maono na nilipata hizi ndoto, lakini sikufanya hiki.
Lakini muuliza swali amesema kwamba
Atajibu. Mimi naomba niishie kwa hapo.
anaombea hayo.
Ya.
Asante sana katika hiyo. Ya, muuliza swali anasema kwamba anayombea hayo lakini bado yanaendelea kutokea.
Aliombea kabisa ile.
Na ukirudi kwenye alipoanza last week anasema kwamba hichi kitu ambacho kimetokea kwa miaka, kama nakumbuka vizuri, ya console nafikiri kama miaka 10 sasa au kitu close to that, kwamba inatokea. So obviously ni mtu mwenye uelewa kwamba ukipata ndoto kama hiyo ni swala la kuamka kuombea, wengine wanaita kuamka kukemea. She has been doing that but haijakoma.
Okay.
Sasa hilo portion uliweka hapo maybe ni prophecy. Yeah, maybe that is the case. Kama ambavyo mtumishi amekaribisha watu wengine, naomba nikaribisha watu wengine, tuendelee. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6 star 6. Asante sana Douglas.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Nafikiri sauti ya mchungaji hii inaongeza sauti. Kuna mtu amesema Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Yani mama mchungaji, lakini mimi naona sijui kama amedrop au vipi.
Yeah. Kwa sasa simuoni katika line. I'm sure line bahati mbaya itakuwa imedrop. Tutaendelea atakaporudi, tutampa nafasi. Na tuendelee utumishi. Alama ya nyota nambari 6 star 6. Nitakutoa katika mute, utajitambulisha hapo jina la kwanza na pale ulipo, and then changizo katika any if not all of the three scenarios ambazo tumeweza kupewa. Unajua dada Priska anajaribisha kumtafuta mama mchungaji, While she's doing that, tuendelee. Kwa ambao labda mlikuta tuko katika kuweka maswali sawa, kwa vile ambavyo tunafikiri tumeweka sawa kwa hivi sasa, ni ndoto zinazohusiana na vifo na mojawapo inayohusiana na hali ya magonjwa. Hizo mbili ni kwamba muuliza swali amesema kwamba anakuwa naota mzazi wa fulani amekufa, then baada ya kama wiki mbili tatu hizo habari zinakuja kutokea, aidha anaambiwa na yule yule aliyomwota ama inatokea habari zinamfikia kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu. Kwa hiyo nafikiri condition hapa ni mtu ambaye anafahamiana. Ya pili ni kwa mzazi ambaye umefanikiwa kurudi mchungaji?
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia?
Amen, amen.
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 Karibu sana.
Amen. Amen, tunakusikia.
Yeah, sasa tunakusikia vizuri sana. Karibu.
Amen, amen. Mimi labda nitachangia kidogo kwa ajili ya huyo dada aliyezungumza kuhusu ndoto na walimu wengine. Siko nani sana kwenye mambo ya ndoto, lakini ninachoamini kuwa hata kama aliyechangia aliyepita amegusia kidogo, kuna roho ambayo ina operate ndani ya mtu. Ninaweza nikaota ndoto mbaya, nikaota ndoto labda mtu amekufa au kitu kibaya au mtoto wangu anapata ajali au nini. Mara nyingi kama ni Mungu anazungumza na wewe on that level, yani kama ni Mungu anazungumza na wewe kwa ajili ya kile kitu kibaya kinakwenda kutokea, mara nyingi anakupa mzigo hapo hapo wa kuomba kwa ajili ya kile kitu kisitokee. Ninavyoamini mimi kuwa kama ni roho ya Mungu au ni maono yanayotoka kwa Mungu au ni ndoto inayotoka kwa Mungu au ni ingaje dada alisema kuna watu wengine wanapata maono, wanapata ndoto, alafu hawa take serious na kile kitu kinatokea. Lakini mara nyingi Mungu anapomtumia mtu ili asimame kwenye gepu fulani, labda kuna kitu kunatokea au kuna ajali inatokea au kuna mtu yuko mahututi anaumwa, anataka amtumie yule mtu ili kile kitu kisitokee, mara nyingi atakupa na mzigo hapo hapo wa kuombea kile kitu na kina hakitokei. Lakini sometimes kama huyu dada anavyozungumza, ni kitu, ni roho fulani, kama roho ya utambuzi fulani ambayo ni lazima pia aombe Mungu ni lazima pia aombe Mungu either isiendelee, either isioperate ndani yake in that way, kwa sababu watu kama hao wana kitu cha Mungu, wana kitu cha Mungu ndani yao. Yani Mungu, kwa sababu shetani mara nyingi anatumia ile karama ulionayo, anatumia kile kitu. Mungu anaweza akawa anaongea naye kwenye maono au kwenye ndoto, lakini kwa sababu hayuko deep sana kwa Mungu kwa sababu unapokuwa deep ndani, yani unapo operate naweza kusema yani kama upo connected na Mungu vizuri, anatumia ile karama iliyoko ndani yako, anatumia karama iliyoko ndani yako. Lakini sometimes shetani anaweza akatumia ile ile karama iliyoko ndani yako kwa upande wa mwingine. Sijui hapo ninaeleweka. Kwa hiyo ninaweza nikasema huyu dada ana kitu cha Mungu ndani, ana karama ya Mungu, lakini anatakiwa Mungu amtumie katika hiyo karama, akimuonyesha kitu ni kibaya au ni kizuri. Kama ni kibaya, ataweka mzigo ndani yake wa kuhakikisha kile kitu hakitokei. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Sana sana alikuwa ni Minister Esther Nasua, Umoja Church First Lady, katika changizo hilo. Kabla sijarudi kwa muuliza swali, Mchungaji Nasua, naomba nikukunje mkono kidogo. Kwenye Biblia wapo hao wa tunaita prophecy, sio?
Yesu alikuwa na sali, lakini at the same time tumesoma kwamba walikuwa wanakuja wanapaza sauti, wanawaambia watu, enyi watu wa Mungu amekasirika, amesema hivi na hivi na hivi. At the time unaweza kusema kwamba ilikuwa ni general, nyingi ilikuwa sio za kwenda kwa mtu specific, ukiacha kama kwa mfano wa Daniel na wengineo. Sasa huyu muuliza swali hichi kitu amekaa nacho kwa zaidi ya miaka 8, na obviously majibu ya mawili yaliyokuja pamoja na yeye mwenyewe muuliza swali alisema kabisa kwamba ni kitu ambacho anakiombea, na kama ulimsikiza vizuri pale mwisho alisema, je, kuna kitu anakosea katika kuombea hii swala or not? Swali langu kwako wewe sasa hivi mchungaji, je, huu ni mfano wa prophecy? Anatakiwa tu tuendelee kumpa ushauri aliombee hilo swali lisitokee, ama ni muda sasa akiota kitu kama hicho kichue kama maono na awe na ujasiri wa kwenda kumfuata mhusika kumwambia kwamba nimeota hivi, Mungu ameniotesha hivi, kama alivyokuwa anafanya prophets wa zamani. Karibu.
Amen. Asante brother. Asante sana brother Jerry. Nitaongeza kwenye ambayo mtumishi wa Mungu mwinjilisti Msemo amegusia pamoja na mama mchungaji amejaribu kugusia kwa ndani. Ukweli ni kwamba unapoonyeshwa kitu kinachofanana mara kwa mara na kinatokea, maana yake hujachukulia hilo jambo kwa mzigo. Unalipata ndio, unalielewa, lakini hujalichukulia kwa mzigo. Na unapoingia katika level ya kuanza kuchukulia lile jambo kwa mzigo, Mungu hata kuonesha tu kwenye hiyo huo mduara wa watu wa karibu na wewe. Hiyo anakuonyesha kwa watu wa karibu na wewe kwa sababu unaweza uka access hiyo kwa sehemu, lakini ukishaweza kukaa katika engo ambayo umeingia deep kwenye mambo ya hilo eneo, ukaona kama ni eneo ambalo Mungu anataka kutumia, Mungu anaweza akakuonyesha makubwa sasa. Sio ya marafiki, anaweza akakuonyesha taifa, anaweza akakuonyesha Afrika, anaweza akakuonyesha dunia. Lakini kwa vile unakuta mtumishi wa Mungu bado kwenye hiyo level hajapita, hajui afanye nini mazingira kama yanapotokea, au anajua lakini sio kwa kuweka ule msisitizo sana. Kwa unakuta vitu ambavyo Mungu atamletea ni vile ambavyo yeye anaweza akavi access kuvigundua, oh, huyu rafiki yangu aliniambia hivi na kweli kawa hivi. Lakini kumbe ukianza kwenda deep na kuanza kumwambia Mungu anataka yuko tayari kutumika katika hilo eneo zaidi, Mungu atampa mafunuo ambayo ni makubwa zaidi sasa, ambayo atakuja kwenye level ambayo ni ya kinchi, level ya kimataifa, level ya kidunia. Kwa mimi naweza nikasema hapo kwa Konso anatakiwa tu achochee hilo eneo vizuri zaidi, na asione kama hiyo Mungu anapomuonesha hiyo ni kwamba labda kuna kitu ambacho hakifanyi inavyostahili, lakini ukweli ni kwamba ukishajua jinsi ya kudili na hivyo vitu inavyotakiwa, aidha kumwambia mtu ajiandae kwa sababu Mungu amekuambia hivyo, aidha kukata hicho kitu kisiwepo katika ulimwengu wa roho, kwa namna yote ile, ukiweza kufanya katika level hiyo, Mungu ataanza kuonyesha kwenye level kubwa. Kwa hiyo naweza akasema yuko kwenye line nzuri ya kinabii, lakini anatakiwa kwenye hiyo level ya chini sasa aweze kuimaster ili Mungu amtumie zaidi.
Amen. Asante sana kwa majibu yote mazuri kabisa ambayo ameweza kufika. Nitatoa nafasi kwa mtu mwingine kama anataka kuchangia katika hilo, and then nitarudi kwa swali. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6, toka katika mute, jitambulishe jina la kwanza na pale ulipo, changizo lako dakika 3. Karibu. Okay. Kwa ukimya huo nafikiri wote tunakuna vichwa katika majibu matatu ambayo tumeweza kuyapata. Nirudi kwa muuliza swali la Konso, tuko sawa?
Amen, Brother Jerry. Tuko sawa, ila Itabidi labda nimkamate mchungaji Nasua pembeni kwa msaada zaidi, kwa sababu hiyo level aliyoisema ya kimataifa imeshaanza. Ilianza mwaka jana Oktoba, nilianza kuota sasa level ya kimataifa. Kwa hiyo ya viongozi wa hapa Marekani na nchi zingine mbili za nje ya Marekani. Sasa hilo nisichukue muda wa watu, nitaongea na mchungaji pembeni. Asanteni sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Sana sana katika hilo, na kushukuru kwa dokezo la hiyo portion ya mwisho. Nina imani kabisa kabisa ofisi ya mchungaji itakwenda na wewe sambamba katika hilo. Asante sana. Tuendelee. Angalia simu yako ipo katika mute. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ndani ya dakika 2. Tuendelee. Okay, kuna swali nafikiri nitalipeleka moja kwa moja kwa mchungaji hili. Lilitujia katika dawati letu la Bible Study. Huyu mtumishi jina kwenye kapu amesema kwamba mara kwa mara, hakusema mara ngapi, lakini nafikiri ni zaidi ya mara tatu, mara kwa mara anawaombea watu ambao wamekufa. Katika ndoto yake anaona wako ndani ya majeneza. Hii ndoto iwezekika inajirudia mara nyingi kwa watu tofauti, na kila akifanya hivyo hawa watu wanafufuka. Anaomba ufafanuzi ama maelezo ya hicho. Huyu ni mtumishi, mara kwa mara anajiwa na ndoto ya watu wako katika majeneza, watu wamekufa, anawaombea wafufuke mara nyingi, watu tofauti tofauti, na mara zote akiota hivyo hawa watu fufuka. Inakuwa na maana gani mchungaji? Karibu.
Hiyo kabisa mwisho amesema mara nyingi kwamba watu wanakuaje?
Anaota ndoto inajirudia kwamba every now and then anaota kuna watu wamekufa wako katika majeneza. Yeye kama mtumishi anakuwepo eneo la tukio, anawaombea wafufuke, na mara zote akifanya hivyo wanafufuka. Hii itakuwa ina maana gani?
Kitu cha kwanza, kulingana na watu ambao wamekuwa wakiota ndoto kwenye Biblia. Kwenye Biblia watu wote ambao wamekuwa wakiota ndoto au wamekuwa wakiletewa taarifa za ndoto, mmoja hapo akiwa Yusufu, alipoona wale vijana wawili wameota ndoto kule gerezani, Yusufu aliwaambia, mtu ambaye anajua kutafsiri ndoto ni Mungu. Mungu ndiye ana majibu ya ndoto zote, sababu kama imetoka kwa Mungu then anajua jibu lake. Sasa na hii utakwenda hata kwa kina Daniel walipoletewa ishu za mambo ya ndoto, walisema Mungu atatupa tafsiri ya ndoto. Kwa hiyo kitu tunachojifunza kutoka kwa wazee wetu waliotutangulia ni kwamba ishu ya ndoto inapokuja, Mungu pekee ndo anajua kutoa tafsiri ya ndoto. Sasa nimesema hivyo kwa sababu gani? Unapopokea ndoto, wewe ambao umepata hiyo ndoto, ukija kwangu mimi nitakwenda kuomba Mungu anipe tafsiri ya ndoto yako, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaomba Mungu akakupa tafsiri ya hiyo ndoto. Mimi naweza nikakupa labda kwa maelezo hayo, naweza nikakwambia tu Mungu amekupa hiyo huduma ya kufufua watu, kwa hiyo anza kuichochea. Nitakuwa nimeitafsiri kwa jinsi ambavyo imekuja kwangu. Kwa Bwana, wewe ukipata neema kufika mahali kuna mtu ambaye amefariki, omba nafasi ulitie jina la Bwana, atarudi, kwa sababu ni naweza nikatafsiri katika hali ya namna hiyo. Lakini pia naweza nikatafsiri katika hali ya kiroho kwamba labda ni watu ambao wamekufa kiroho, kwa hiyo Mungu anakutaka ujitoe zaidi kwenye kuhubiri Injili na kufanya mambo kama hayo. Kwa mimi naweza nikatoa maelezo mbalimbali ya kutafsiri hiyo ndoto, lakini akawa sio sahihi. Isipokuwa wewe ambaye umeota, ukirudi kwa Mungu Ukamuuliza tafsiri ya hiyo ndoto, atakwambia. Ukija kwangu itanikosti mimi pia kwenda kuomba ili Mungu anipe tafsiri ya ndoto, kwa sababu mimi nitakuwa sina tafsiri yake. Kwa lazima nirudi kwenye maombi. Na sasa siku hizi mambo yamekuwa mengi, unakuta watumishi wachache sana, unaweza ukampa kitu chako akaenda akajifungia ndani akautafuta uso wa Mungu, kwa sababu kupata mpaka upate jibu la ndoto unataka ukae miguuni mwa Mungu muda wa kutosha, ili Mungu aweze kukifunua kile ambacho anataka kusema. Kwa the best way ni Mungu anapokupa ndoto, wewe mwenyewe take time kwenda kumuuliza Mungu hiyo ndoto maana yake ni nini. Mtumishi yote akikupa tafsiri ya ndoto, basically atakupa kulingana na jinsi anavyoona, unless atakwenda kuomba na kumuuliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana katika hilo. Muuliza swali, nafikiri umeweza kusikia hapo na kufollow. Kama kuna follow up, na uhakika unaweza kutufikishia studio. Tuendelee. Angalia simu yako iko katika mute, alama ya nyota nambari 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Jina pale ulipo, dakika 2.
Mi hata dakika moja sitatumia, nataka tu nimshukuru Mungu na nipige kigelegele kwa Mungu kwa majibu mazuri sana aliyotoa Pastor Absalom. Asante sana. Kelelelelele. Asante.
Amen.
Amen, amen. Amen. Asante sana the console. Ni haleluya ya open line hiyo, nimeipenda. Asante sana. Haya, tuendelee. Alama ya nyota nambari 6. Tuko zaidi ya watu 70 na kitu ndani ya Marekani na nje ya Marekani. Naona tuko live. Tutumie nafasi hii kuuliza maswali. Alright, kuna swali lingine limeingia sasa hivi kutoka studio tena. Mchungaji limekutaja hili kwa maana kwamba limeomba ulianze then wengine wachangie. Hii ni historia ya Rebeka na Isaka. Ina sehemu 2.5. Sema swali la kwanza, sema Isaka alipomwomba Mungu juu ya utasa wa mke wake na Mungu akamjibu. Je, unabii wa Mungu juu ya Isaka na Rebeka mkewe ulichukua miaka mingapi kujibiwa? Na sehemu ya pili, kabla sijarudia sehemu ya kwanza, inasema kwamba je, Isaka alioa akiwa na umri wa miaka mingapi? Je, Isaka alioa akiwa na umri wa miaka mingapi? Na sehemu ya mwisho anasema je, we maombi yako mbele za Mungu imechukua miaka mingapi hadi kujibiwa? So nafikiri ilikuwa ni part series pale. Kwa sehemu ya kwanza anasema swala la kwanza anasema Isaka alipoomba Mungu juu ya utasa wa mke wake na Mungu akamjibu. Je, huu nabii wa Mungu juu ya Isaka na Rebeka mkewe ulichukua miaka mingapi kujibiwa? Karibu.
Ukisema unabii wa Isaka na Rebeka ni hapo, unaweza ukanifungua kidogo?
Hii ni ile sehemu ambapo Rebeka na Isaka walikuwa hawajapata mtoto. Sijabisha kumbuka kitabu gani. Na Isaka akaenda kumlilia Mungu na Mungu akawapa mtoto. Muuliza swali nafikiri anataka kupata timeline, anataka kujua kwamba Mungu alivyomjibu akamwambia kwamba utapata mtoto, ilichukua miaka mingapi from the time Mungu ameongea na Isaka mpaka kipindi ambacho Rebeka apata mtoto. And then sehemu ya mwisho, Isaka alikuwa na miaka mingapi wakati anaoa, kama nafahamu ile pia.
Amen. Yeah, I think majibu yake haya tunaweza tukapata. Kama najua Isaka I think alikuwa na miaka kama 40, but I'm not sure 100%, lakini najua kama kuna mtu yuko na smartphone karibu anaweza akagoogle pale Isaka alioa akiwa na miaka mingapi. Itakuwa rahisi kupata, alafu anaweza akatujibu hapo kwenye group, lakini I think itakuwa ni kwenye miaka 40. Sasa wakati gani Isaka alianza kuomba? Unajua mara nyingi tunakuja kujua tu kwamba alimuomba Mungu akapata mtoto, au alikuwa na mtoto akamwomba Mungu, lakini exactly wakati gani Isaka alijua kwamba sasa anahitaji mtoto? Tunaashumu kwamba unapooa unataka mtoto right away. Kwa hiyo kama ni hivyo, na nichukulie kwamba labda Isaka alioa akiwa na miaka 40, labda tunaweza tukaja tukaangalia kutoka pale mpaka alipokuja kuzaliwa Yakobo na mtoto wake mwingine, ilichukua muda gani, na hicho tunaweza tukakigugu. Kama mtu yuko mahali pazuri anaweza kagugu hiyo Isaka alikuwa na miaka mingapi wakati anaoa na ilichukua miaka mingapi kutoka pale alipooa mpaka alipopata mtoto wa kwanza. Ni information ambazo naweza kuzipata kwenye Google na naweza nikaziangalia wakati labda watu wengine wanaangalia maswali mengine.
Amen. Kuna mtu mmoja ameconfirm miaka 40. Kwa hivyo nafikiri katika hilo tuko sawa.
Amen.
Kwa hiyo huu ndio muda ambao alikuwa, I'm assuming the answer miaka 40 ilikuwa ni miaka 40, kwamba alikuwa ni miaka 40 kuoa. So the question remains kwamba ilichukua miaka mingapi kutoka kile kipindi ambacho Isaka ameenda kwa Mungu akiomba kupata mtoto na mkewe mpaka kipindi ambacho kupata mtoto. Nafikiri hiyo ndio sehemu ambapo tuna miss at the moment. Na kama alivyosema mchungaji hapo, tukaribishe na wengine vile vile, kama kuna mtu mwenye uelewa wa ndani katika hilo, bonyeza alama ya nyota nambari 6 star 6, jina la kwanza na pale ulipo, and then utapata nafasi ya kuchangia sehemu zote za haya maswali mawili.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Karibu, jina la kwanza na pale ulipo, dakika 3.
Mimi ni Asnati, niko Naperville, Illinois. Kuongezea hiyo la kuhusu ndoto, mimi huwaga kabla sijakwenda kulala huwa namuomba Mungu kama kuna kitu ambacho kinaendelea, ninamuomba Mungu anionyeshe kwenye ndoto kwamba nifanye nini, na mara nyingi ninapataga confirmation. Kwa mfano hivi majuzi kulikuwa kuna hali fulani ambayo inaendelea, nikawa nimemuomba Mungu kwa sababu niko kwenye dilema kwamba nifanye nini. Nikaota kwamba nimeongozana na watu, tumeingia kwenye maji kama vile ni ziwani au ni baharini, lakini mimi nilikuwa niko nyuma yao. Wao wakawa wametangulia mbele yangu labda kama tuseme hatua 15 au 20. Sasa kadri tulipokuwa tunakwenda, ninakanyaga, nahisi kama vile miguu yangu inakimbia. Nilikuwa sijabeba fimbo ya aina yoyote, kwa hiyo nilikuwa sina mahali pa kujiegemeza. Sasa nikagutuka kwenye usingizi, yani huko kwenye ndoto, najiambia kwamba sasa huku ninakokwenda mbona siwezi hata kufika mahali, kama kuendelea kuwa namna hivi nikinaa huku na hakuna mtu akunisaidia, itakuwaje? Pale pale nikageuka, nikaamua kwamba ninarudi, wala wale walioko mbele yangu sikuwabonyeza kwamba ninarudi, nikageuka nikarudi huko nchi kavu tulikotoka. Nikawa nimeelewa kwamba kile kitu ambacho nilikuwa na wasiwasi nacho ni kweli, wale watu walikuwa sio watu wazuri na walikuwa wanaenda kuniingiza mahali ambako siko, kwa sababu tafsiri ya maji ni kwamba yani huko ni kuzimu. Unaingiaje kwenye maji, unakwenda nao wapi? Kuna barabara huko majini? Hakuna. Hakuna. Kweli nilimshukuru Mungu sana nilipoamka asubuhi, nikasema kweli Mungu ni mwaminifu sana, unapomtegemea anakuonesha sawa sana vile ambavyo unavyoomba. Bwana asifiwe.
Amen. Asante sana katika changizo zuri kabisa hilo la kuhusiana na swali la kwanza la ndoto kutoka kwa dada Asnati. Asante sana. Nimepata majibu mawili hapa, kwamba majibu matatu yote yako pamoja kwamba alikuwa na miaka 40. Ni watu ambao wameweza kutumia pembeni, alikuwa na miaka 40, na kuna mmoja ambaye anasema kwamba alikaa miaka 20 kupata mtoto, lakini 10 katika kusubiria kupata mtoto. Tafsiri ya kwamba 20 katika ndoa kupata mtoto, lakini yale maombi yalikuwa yameanza baada ya miaka 10. So this means kwamba baada ya kukaa bila mtoto kwa miaka 10 ndipo mtumishi akaweka maombi yake. Kwa asante sana kwa wale wote ambao wameweza kupata rai ya mchungaji, kujaribisha kutumia smartphone zao pamoja na Biblia kuweza kujaribisha kujibu haya maswali. Asante sana.
Amen.
Naam, tuendelee. Tuna maswali yanayokuja kutoka studio, lakini watu wanapenda kuwapa nafasi watu ambao mko katika kipindi live muweze kuuliza maswali yenu. Angalia simu yako, alama ya nyota namba 6, jina la kwanza pale ulipo, swali lako na dakika 2. Tuendelee. Amen, amen, amen. Ongeza sauti kidogo. Jina pale ulipo.
Asante. Mimi ni Asnati, narudia tena. Kwa mfano kukiwa na prophecy ya kitu kutokea, na hiyo prophecy inazungumzia kitu ambacho ni kibaya, tunakataje rufaa? Kwa mfano Rais Magufuli alivyougua, kulikuwa kuna baadhi ya watu ambao waliprophesy kwamba kutakuwa kuna mtu wa Ikulu ambaye atafariki na kwamba bendera zitakwenda nusu mlingoti. Na hii prophecy ilikuja wiki 3 kabla, na watu walikuwa wanafahamu hiyo prophecy, na watu wengine hata mwenye prayer line kuna watu ambao walikuwa wamepata maono ya aina fulani na hayakufanyiwa kazi. In the event kwamba ingefanyiwa kazi, ili swali nataka kumuuliza mchungaji Nasua, yani sisi kama sisi, maanake kwenye Team 70 kwa mfano sisi tunaombea Marekani na tunaombea nchi ambazo tumetoka, tungefanya nini? Kwa sababu vitu hivi vinatokea na vitaendelea kutokea. Kama sisi kama kanisa tunafanyaje kuintervene kwenye kitu kama hicho ili hicho kitu kisitokee? Maana inaonekana kama inabidi kuwe kuna mkakati, na nafikiri bado hatujajifunza hicho kitu au tunahitaji mwongozo. Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana kwa swali zuri hilo. Anakaribisha baba mchungaji. Kumbe Team 70 mlilisikia hii na kuliombea na bado likatokea. Ilikuwa ni kama alivyomuuliza swali, jinsi ya kulizuia ama mapenzi ya Mungu at some point ana kick in. Karibu.
Kwanza nishukuru jinsi ambavyo dada Asnat ameweza kuweka hiyo hoja vizuri, lakini pia kwenye kile kipengele labda kuna vitu ambavyo labda tunahitaji kujifunza, haswa linapokuja swala la nabii mbalimbali. Mara nyingi kwa sisi wanadamu tunafikiri labda kufa ni kitu kibaya, ndio kitu ambacho sisi wanadamu tunakijua, lakini mbele za Mungu anasema kufa au kuishi kote unakuwa mikononi mwa Mungu. Ukiwa umekufa, ukiwa hai, yote unakuwa mikononi mwa Mungu. Sasa mara nyingi inapokuja unabii wa namna hiyo kuonesha kwamba labda rais ataondoka, kuna mambo mawili ambayo tunaweza tukafanya. La kwanza, pengine Mungu anatujulisha kuomba kwa ajili ya transition kutoka kwa rais mmoja kwenda kwa rais mwingine. Hilo ni la kwanza. La pili, Mungu anaweza akawaonesha ili kulifunga. Maana yake kuna kitu ambacho kimekuwa planned na anataka nyie muweze kukiharibu, kukidistract na kwa namna moja au nyingine. Lakini pia la tatu, ukiangalia kwenye issue ya Hezekia, Isaya alipopewa nabii alienda akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa wala utapona. Hiyo ilikuwa ni message ya nabii, imempelekea tengeneza, utakufa, hutapona. Lakini Isaya alikuwa na vitu vya kusimamia Hezekia. Kwa Hezekia akaja akasimama akajieleza mbele za Mungu, angalia nilivyoenda mbele zako kwa uaminifu, na maelezo yale yote ambayo alikuwa ametoa. Mungu akampa miaka 15 zaidi ya kuishi. Lakini ukiangalia ile miaka 15 ya Hezekia ambayo alikuja kuishi, alifanya uharibifu mkubwa sana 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 ambao uliingiza Israeli kwenye matatizo makubwa sana. Kipindi cha miaka 15 alichoongezewa hakuwa kipindi kizuri, ilikuwa ni kipindi ambacho ni kibaya. Kwa hiyo Unakuja kuangalia wanatheolojia wanaona kwamba ule muda ambao Mungu alitaka kumchukua Hezekiah ulikuwa ni perfect time, kwa sababu haukumuingiza kwenye uharibifu ambao alikuja kuingia yeye na watoto wake na watu wote ambao walikuja nyuma yake. Kwa hiyo mara nyingi Mungu akileta kitu haina maana kwamba tuombe ili kisitokee, lakini ni vizuri kuomba ili mapenzi ya Mungu yatimie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na mchungaji, leo tutakutumia kweli kweli. Na kuna mtu ameunganisha hapo akasema kwamba wapo watakaosema wamepata hilo prophecy. Kundi moja wataombea maisha, kundi lingine hawataombea maisha. Sijui kama anamaanisha kwamba kuombea kifo, no. But question yake anasema kwamba sasa hapa si ndio pote tunapokutana na manabii wa uongo, kwa mtu anasema kitu and then hakijatokea. Kwa hiyo nafikiri muuliza swali hapa anataka apate comment yako jinsi gani kuweza kuidentify manabii wa uongo.
In fact, moja ya vitu ambavyo nataka nipate muda wa kuja kufundisha nikisha labda kutulia ni kufundisha siri za mambo ya unabii, kwa sababu nabii nyingi ambazo zinatoka sasa hivi ni nabii ambazo watu wanazirekodi baada ya event, lakini pia hicho kitu watu hawakijui. Zinaweza kwenda viral baada ya yani zinarekodiwa event imeshatokea. Sasa hao ni manabii wengi wa uongo, na labda kitu ambacho naweza nikasema ni kigumu sana, na mimi naangalia nabii nyingi ambazo zinapostiwa, na mimi kwangu napostiwa, watu wananionyesha, najua kabisa hizi nabii zimetengenezwa baada ya tukio. Kuna nabii nyingi zimetengenezwa baada ya Magufuli kufariki, lakini ukiniambia unabii katika nabii zote hizo ambazo nimeziona ambazo watu wamezirusha kwenye mitandao mbalimbali, ni mmoja tu ambao niliona unakaribia kwenye ukweli, mmoja. Lakini nyingine nyingi, na naweza ikasema pengine 80% zimetengenezwa baada ya Magufuli kufariki. Kwa hiyo sasa ni lazima tujifunze jinsi gani, kwa sababu Mungu akikupa unabii mkubwa lazima anakupa na access ya kufanyia kazi, whether ni kuvunja, whether ni kudeclare, whether ni kufanya chochote kile, lazima akupe na mbinu ya kuvunja. Lakini nabii ambazo zinatokea alafu tunakuja kutumiana kwenye magrupu, hamna mtu yote amezifanyia kazi, hamna mtu anajua ukweli wa hizo nabii. Je, zilitengenezwa kabla au wakati gani? Hakuna mtu ambaye anajua utaalamu huo. Watu wengi tukiona tunasema huyu kweli alisema, lakini ukweli nabii nyingi zinatengenezwa baada ya tukio. Na tuna watumishi wengi sana, especially nyumbani ambako tunafuatilia sana Waafrika, nabii nyingi tunajua hata wanavyozitengeneza, lakini sasa ni lazima tukae tujifunze. Ndio maana tunataka kuwa na Umoja International Bible School and University ili tuweze kuwa equip watu vizuri kwenye kulijua neno la Mungu. Kwa hata unapokuja unabii feki, mtu anaweza akajua unabii ni feki, huu umetengenezwa baada ya tukio. Na wengine kabisa wanaangalia mechi ya mpira, mpira unachezwa mpaka mpira unakwisha pale, ameshajua nani, alafu anaenda kurekodi. Anasema kabisa fulani atafunga goli na huyo na huyo na huyo, kumbe yeye ana urekodi baada ya mpira kuchezwa umekwisha. Sasa inaanza kwenda viral baada ya mpira. Sasa wewe ukiwa huku unasema fulani alitabiri kweli, kwa sababu wewe unaiona ile clip sasa ikiwa inatembea, hujui kama ilitengenezwa kabla, amini baada ya mpira kuchezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana katika hilo. Kabla sijarudi kwa muuliza swali, nikaribishe mtu mwingine. Najua mchungaji kwa jaribisha kuzungumza hapo. Kama nyota namba 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana
Bwana Yesu.
Amen, amen, amen. Nafikiri nitakwenda ladies first and then nitakuja kwa mtumishi. Karibu, naomba ujitambulishe kwa jina dada, and then nitakuja mtumishi mwingine.
Nani aanze? Mimi?
Anza na Sofia, afu nitakuja kwa Reverend John.
Amen, amen.
Okay.
Mimi nilikuwa nataka ni muulize, sio nimuulize, niombe Baba anisaidie pia hapo.
Kwenye eneo la unabii, kwa sababu hii department ya unabii sasa hivi imevamiwa, au niseme imeingiliwa, sijui imefika sehemu hata sisi Wakristo tunaishi kwa mashaka kwa kweli. Mimi binafsi yangu iko vile, ninapoona hata nabii anatoa unabii au anaelezea unabii, yani napokea kwa shida sana sana. Mungu anisaidie. Sasa wakati mwingine nakuwa na hofu kubwa, kwa sababu naweza nikawa ninamkosea Mungu, pengine ule unabii anaotoa labda ni kweli umetoka kwa Mungu, naona kwa wakati ule, kwa tukio hilo. Sasa kutokana na hii department kuvamiwa, kuingiliwa, mchungaji, huoni kama inatupelekea waamini tukamkosea Mungu? Na sikumbuki ni andiko kwenye Zaburi nadhani 105, sijui mstari wa ngapi, unasema watiini manabii wangu, kama sikosei, watiini manabii wangu, waheshimuni sina nini na nini. Sasa hapo sijui, yani tusaidiane baba, kwa sababu yani sasa tunamkosea Mungu au tunatenda dhambi, kwa sababu nabii ni Roho Mtakatifu amemtumia aseme kitu kwa ajili ya kundi, kwa ajili ya mtu, kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya viongozi kama hivi, lakini kutokana na hali yenyewe ilivyo, yani mimi nasita kupokea unabii ule, maana isije kawa naingizwa mkenge. Sasa nafanyaje hapo mchungaji? Na kama atakuwa ni Mungu kweli anasema hapo, mimi sijautii, sijaupokea, niingie kwenye toba au nifanyeje? Saidia hapo mchungaji. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, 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 amen.
Amen.
Swali zuri sana hii toka kwa dada Sofia. Kabla tujalichangamkia hilo, Reverend John kutoka Tanzania, nimekusikia sauti yako, nataka ku make sure una swali ama unataka kuchangia. Kama ni kuchangia, karibu. Kama ni swali, tusubiri tushirikie swali la dada Sofia. Reverend John.
Ame, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen.
Mimi nilikuwa kwanza kabisa nilitaka kuchangia kuweza kupongeza majibu ambayo baba mchungaji Absalom Nasua ameweza kuyatoa kuhusu suala zima la unabii, na mimi namuunga mkono kabisa kwamba kuna sababu ya kutosha ili kuweza kuwa na somo maalum la kuweza kufundisha juu ya jambo hili kwa kipindi hiki ambacho tunaishi, kwa sababu hasa katika upande wetu huku kumekuwa na mkanganyiko mwingi sana, kwa sababu sijajua ni nini kwamba watu wamekuwa wakibadilisha mpaka title zao, kwamba hata mtu alikuwa mwinjilisti, mchungaji, anaona labda akiitwa mchungaji kama haifai vile, yani kama haina nguvu, basi anaona bora jite profeti na wengine apostle na kadhalika. Lakini kama alivyosema ni kwamba unabii unapokuwa umetoka, na mimi naunga mkono, unakuwa umebeba mambo makuu mawili. Mungu anakuwa ameleta ujumbe kuweza ule ujumbe kutimia kwa muhusika au kwa tukio ambalo limetolewa unabii. Lakini jambo la pili ni kwamba Mungu anakuwa ameleta wajibu, yani ameleta kazi ili kwamba tuweze kuifanyia kazi. Ndio maana akawa ametoa mfano wa Isaya. Kibibilia ni kwamba, kithiolojia ni kwamba Isaya ndo alikuwa miongoni mwa major prophet, yani major prophets, maana wako watano. Kwa wakisema kitu ili lazima kitukie. Lakini baadaye yule mtumishi wa Mungu alipopewa ule unabii hakubisha, hakupinga, ila alinyenyekea akaenda kwenye maombi. Baadaye Mungu aliweza tena kutengua kauli ile ile na akamtumia profeti huyo huyo arudi amwambie maombi yake yamejibiwa, na akapewa hiyo miaka 15 ambayo pia amesema vizuri sana ilikuwa ni ya shida, kwa sababu ndo baadaye katika miaka hiyo iliweza kwenda kumletea mtoto anaitwa Manase ambaye alikuja kuwa mbaya zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo unabii unapokuwa umetolewa na Mungu, Mungu huwa ana makusudi. Huwa kusudi la kwanza ni kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu anayefahamu kila kitu, anayejua kila kitu na anayefanya kila kitu. Na nirudi kwenye neno moja amezungumza kwamba tunaogopa kifo, lakini Biblia imesema kwamba tukifa tu mali ya Bwana na tukiishi tu mali ya Bwana. Hiyo ndio shida ambayo inatusumbua sisi, kwamba Mungu anapokuwa ametoa jambo lolote lile, liwe ni la kifo ama la kuishi, bado tujue kwamba sisi wote tu mali ya Bwana. Nikirudi, kuna dada ameuliza pia swali kwamba amekuwa na mashaka na unabii.
Biblia iko wazi. Nilikuwa najaribu kutafuta andiko moja hapa, maana nimekuwa na Biblia lakini siweza kulipata kwa haraka. Ni kwamba amezungumza, anasema kwamba zijaribuni hizo roho, kwamba tumefika wakati sasa ndo kipindi hiki kwamba lazima tuzijaribu hizo roho. Tunazijaribuje hizo roho? Ni kwamba tunazijaribu hizo roho kwa kupitia neno la Mungu, yani Biblia, kwa sababu Biblia inasema kwamba hakuna unabii uwezao kufasiriwa kama anavyotaka mtu mwenyewe, bali kila unabii unafasiriwa kupitia neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ambalo tuko nalo, hii Biblia ambayo tuko nayo, ndiyo kimemaliza kila kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukarudi kwenye Biblia tukaandika. Yaani ukiwa na jambo lolote ambalo una mashaka nalo, rudi kwenye Biblia, soma, itakupa majibu ya jambo hilo, itakupa kila kanuni, utafahamu. Kwa huna haja ya kuanza kusema nimemzimisha Roho Mtakatifu, nimetweza unabii. Hapana, unaangalia Biblia inazungumza nini. Biblia inasema Mungu ni wa rehema. Kwa unaangalia ujumbe huo unazungumza nini kwako wewe. Ukishajua Biblia ni Mungu wa rehema, Mungu anataka nini? Hapendi watu wote wafe, bali watu wote watubu, wafikirie ile kweli ya Mungu. Anataka wote tutubu, tufikirie kweli ya Mungu. Kwa ukisha kuangalia Mungu ni upendo, anataka wote tuokolewe. Sasa ujumbe huu umekuja kwangu unamaanisha nini? Unaona? Sasa ukisoma Biblia, ukishapata ile majibu ya huyu anayekuletea ile message, unarudi kwenye maandiko ya Mungu. Je, maandiko ya Mungu anazungumza nini juu ya jambo hilo? Basi ukishapata majibu naelewa kwamba kama ujumbe umekuja, kuna mahali ulikorofisha, wewe ukishatubu Mungu anakusamehe, na ule ujumbe hata kama ulikuwa ni wa mabaya, basi utakuwa umefanyaje? Umeondolewa. Maana ukitakasika, ukisamehewa, hata kama umekufa tayari wewe umeenda vizuri, umekwenda kwa Mungu. Mungu alikuwa anakuokoa na mengine anataka kuja baadaye. Kwa hiyo nitaka tu nizungumze ndugu zangu wapendwa kwamba turudi kwenye Biblia. Na mimi nimeunga mkono hoja kwamba ni kweli kabisa kwamba lazima watu warudi kusoma kama alivyosema mbeba maono kwamba ndio maana tunatakiwa tuwe na umoja Bible University ni ya muhimu sana, ili kwamba watu wakiingia kule ndani kuna vitu ambavyo tutaviangalia ndani ya neno kidogo kidogo na kuelewa, tukiachana na huu uvumi ambao unakuwa umeendelea. Kwa huna haja ya kuogopa mtu anapokutolea unabii, uchukue ule unabii anaosema, ufuatilie. Ukishatulia tena kwa amani kabisa, rudi katika Biblia au omba Mungu au mtafute mtumishi ambao unajua kwamba huyu mtumishi kwa kweli namwamini, ni babangu wa kiroho, yuko vizuri, mwambie kwamba kuna hiki na hiki nimeambiwa, nifanye nini, na naamini atakupa maelekezo ya jinsi ya kufanya, na hatimaye huna haja ya kuishi kwa mashaka wala kwa wasiwasi, kwa sababu Mungu wetu ni upendo. Nitaka tu nichangie kwa hapo, niongezee. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Asante sana Reverend John Kapipi kutoka pale Dar es Salaam, Tanzania. Tuendelee katika swali hilo hilo la dada Sofia, na kwa sababu ya muda nikaribishe mtu ambaye atakuwa na view tofauti. Mtumishi John amesema kwamba pokea, usikimbie, liombee katika kile ambacho unahisi kiko tofauti, na ikiwezekana mshirikishe mchungaji wako. Ndicho nilichoweza kunukuu hapo. Nilikusikia mtumishi wa Mungu mtumishi Mangesho kujaribisha kuingia. Kama uko tayari, karibu dakika 2 3.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Yes, nataka tu kuongezea kwa swali ambalo dada Safia nadhani aliuliza mwishoni. Labda tu niseme hivi ni kwamba na mimi pia hilo ni eneo ambalo bado ninajifunza. Kwa nishukuru mchungaji alivyosema kwamba tutahitaji kuwa na mafundisho zaidi. Lakini ukijaribu kuangalia manabii, ukuta watu wengi wanapokoti kuhusu manabii huwa wanajaribu kutumia Agano la Kale kwamba manabii ilivyokuwa. Unajua sisi watu ambao tupo katika Agano Jipya ni tofauti na watu ambapo walivyokuwa katika Agano la Kale. Agano la Kale, na nitafafanua kidogo hapo mbeleni kwa muda mfupi sana, hawakuwa na ile guidance ya Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu ndani mwao. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji manabii kuambia kwamba okay, fanyeni hivi, Mungu anasema kwamba ABCD, Mungu anasema kwamba isipokuwa hivi hivi, hiki ndicho kitakachotokea. Lakini kumbuka, mtumishi wa Bwana, katika Agano Jipya wewe una Roho Mtakatifu katika maisha yako, una uwepo wa Mungu, una neno la Mungu. Yesu alisema kwamba nitamtumia Roho Mtakatifu atakayewaonyesha mambo yangu ambayo mimi, atakayowafunulia mambo ambayo Baba yangu anasema.
Kuna sehemu nyingine Yesu akasema kwamba mtaitwa watu, mtaitwa katika, sikumbuki vizuri, nina paraphrase tu, lakini msiwe na wasiwasi cha kusema, kwa sababu nitakupa Roho wa Mungu atawaambia nini cha kusema. Na tujaribu kuelezea ni kwamba technically kwa wewe mtu ambaye umeokoka na unatembea karibu na Mungu, wewe tayari ni nabii wa maisha yako wewe mwenyewe. Sasa basi, haimaanishi ya kwamba manabii sasa hivi hawana sehemu yao katika maisha yetu, lakini sehemu yao, ofisi yao, sivyo ambavyo kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, kwa kukupa wewe direction, kwa kukupa wewe kwamba fanya ABCD. Unakuta labda mtu outright anaambiwa na nabii kwamba nasikia Roho wa Mungu labda nataka umoe fulani au ukoneke na fulani au uende sehemu fulani. Kuna nabii mmoja alikuja hapa Tulsa, rafiki yangu akaenda kumchukua, akamwambia nasikia Roho wa Mungu ananipa, ananiambia kwamba ulitoe gari lako kama upande kama mbegu, ulitume Nigeria, sijui mambo kama hayo. Kwa hiyo labda niseme hivi, dada yangu Sofia, ulipokuwa unauliza swali lako, nikaona kama umekwisha kujibu nusu ya swali lako, ulikwisha kulijibu wewe mwenyewe, especially pale uliposema kwamba lakini ndani sina amani, ndani sina connection. Tayari, I mean, huhitaji hata kwenda hatua nyingine zaidi hapo. Unaona, at the end of the day, kama wewe hauna amani, sio kwamba umchukie, sio kwamba uchukulie uone kama sio mtumishi wa Mungu, lakini wewe simama na kile ambacho Mungu anachokuambia.
Amen.
Sasa basi, kama nabii amekwambia kitu mfano, lakini ndani mwako hakuna confirmation, hakuna ile hali ya kuoana na kile kitu, don't do it. Unaona? Lakini kama Mungu amezungumza na wewe kitu kabisa kabisa, yani Mungu amezungumza na wewe kitu binafsi, alafu nabii akakwambia kwamba nasikia, akaconfirm kile kitu ambacho tayari wewe Mungu alikwisha kuzungumza na wewe, sasa inatosha. Kitu kingine labda niseme tu cha kumalizia, kaka Jerry, namalizia ni kwamba at the end of the day, yani naomba tusitamani kukimbilia manabii huko. Mwambie Mungu, una roho wa Mungu tayari ndani mwako. Kwa nini wewe usiombe Mungu azungumze na wewe directly, atumie mdomo wa mtu mwingine? Unaona? Kwa hiyo anyway, nataka tu kuongezea hapo kidogo. Amen.
Amen. Asante sana katika majibu mazuri hayo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Brother Magesho kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Kabla sijarudi kwa muuliza swali la Sofia, nikaribishe mtu mwingine kama uko tayari kuchangia katika swali hili. Kama tumeridhika tuta move on. Alama ya nyota nambari 6, tukutoka katika mute, jina la kwanza pale ulipo, dakika 3. Amen. Kwa ukimya huo nafikiri tuko pamoja. Nirudi kumuuliza swali dada Sofia, tupo sawa?
Amen, amen, tuko sawa. Lakini sasa shida yangu inakuja pale unapokuwa pengine unabii ni wa ukweli, maana sasa tumesha kalili ya kwamba manabii ni waongo, yaani tumekalili vile. Sasa kwa mfano ni kweli mtu ametumiwa kweli na anaongea kitu sahihi, yuko madhabahuni na watu wote tunaheshimu madhabahu, tumetofautiana, mwingine anaiheshimu madhabahu na anaiogopa na anatetemeka kabisa. Sasa yule nabii anakuwa amejichanganya. Sasa ndo pale shida yangu inakuja, je, si nitakuwa nimemkosea Mungu kwa sababu sijatii kilichotoka pale? Pengine ndani wakati mwingine shetani amenikamata, sisikii hofu, sikosi amani, ni kumekaa tu kumetulia, lakini yuko madhabahuni ametoa unabii na unabii ni feki, nafanyeje? Na sijautii, si nitakuwa nimemkosea Mungu au sijamtii Roho Mtakatifu?
Labda nikurudishe kujaribisha, yeah, labda nikuingilie kidogo nikurudishe kuleta sawa, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kinasumbua watu wengi zaidi.
Sababu Biblia inasema atafundisha.
Hii unavyoiona wewe dada Sofia mwenye swali, is it kwa sababu una other knowledge ya yule mtumishi? Kwa mfano narusha jina tu, Mchungaji Yohana Mwakasindile, unajua huyu bwana namjua tangu zamani, hichi anachokisema hapa na mashaka nacho. Hiyo ina sababu hiyo, kwa sababu unafahamu maybe maisha ya yule mtumishi ama unafahamu upbringing ya yule mtumishi. Kwa hiyo kinachotamkwa pale, hata kama amesoma madhabahuni, unakipokea kwa mashaka. Ama just in general, umeingia kanisa mara ya kwanza ukasikia kitu kuona Inakuwa upande gani? Inawezekana kwako personal ama kwa mtu mwingine ambao umezungumza naye, ulivyoona ni kwa sababu hiyo.
Hata kama yaani
Kwa nini kuna mashaka?
umeingia kanisani kwa mara ya kwanza, unakutana na unabii ambao unaona kabisa kwako, yani unakataa,
Mm-hmm. Okay.
yani unakataa kabisa, lakini
Kwa hiyo knowledge ya pembeni ya mtumishi sio factor inayomsababisha mtu aone kwamba huyu prophet na wasiwasi naye. Kama ulizungumza sijakusikia, but nachukulia hivyo kwamba knowledge ya pembeni sio determinant factor ya kuleta ile ugumu wa kupokea ile prophecy kwamba huyu namfahamu, hichi anachokisema hicho sivyo.
kuna simfahamu.
Ni kwamba tulichotamka tu ulipokipokea hakijapokelewa moja kwa moja.
Yes.
Amen. Asante. Naam, tuendelee. Tuyote kujaribisha kujibu hilo swali, alama ya nyota nambari 6, jina la kwanza na pale ulipo, dakika 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naongeza sauti kidogo mama.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Dalosi kutoka Wichita, Kansas.
Amen. Karibu sana. Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya swali la mtumishi wa Mungu. Mimi nafikiri kwamba watumishi wale waliochangia, hata nilivyosikia habari ya kuchangia kwa mtumishi wa Mungu mtumishi wa Mungu Mchungaji Mangesho na mchungaji mwingine kutoka Tanzania, mchungaji nimechelewa kidogo, kwamba alivyosema kwamba tuzichunguze roho. Nafikiri hata kama mchungaji, hata kama awe ni askofu, kwa sababu yule ni mwanadamu pamoja na kusoma maandiko, lakini kama wewe Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba umekuwa na wasiwasi, ndio maana watumishi wa Mungu wamesema nenda magotini. Kitu chochote ukikosa amani, unaye Roho wa Mungu ambaye anakusaidia. Nenda magotini, ukiendelea kuomba Mungu atakupa pia neno, kwa sababu hata kwenye ndoto huwa zinakuja, inaweza ikaja mara mbili au mara tatu, lakini ikija mara tatu ina ujumbe. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu ukaomba, Mungu atakupa amani. Maana unasema kwamba wakati mwingine unakosa amani, sio kwamba utakuwa umemkosea yule mtumishi wa Mungu, hapana. Wewe Roho wa Mungu ndio anakushuhudia umekuwa na wasiwasi, lakini ukiomba jibu utalipata kwenye neno, maana neno la Mungu lenyewe ni upanga, litakuonyesha, litakusaidia ni jinsi gani. Kadri unavyoendelea kuomba, Mungu atakupa tu ile amani na lile jibu, kwa sababu kama una wasiwasi, ndio maana neno la Mungu limesema kwamba mzipime roho. Kwa hiyo wewe utakapokosa amani, maana yake ule unabii yawezekana sio kwamba labda sio wa kweli, lakini kama ukizingatia maneno ya Mungu yenyewe kabisa yanakuelezea wazi kwamba ni hivi ni hivi, na baadaye utakuja kurealize kwamba kumbe ndio maana Roho Mtakatifu alikuwa akinishuhudia, kumbe imekuwa hivi. Maana manabii wengine wanaweza wakasema na isitokee, lakini kuna wengine inatokea. Lakini ukizipima roho kupitia neno la Mungu, usikose amani, mtumishi wa Mungu, kwa sababu Roho wa Mungu kama anakuongoza na kulisikiliza neno la Mungu, kwa sababu hakuna kitu chochote kinachotokea bila kuwa na ujumbe wa Mungu. Hata tunasoma hata kama hata manabii walikuwa wanatabiri hata kipindi cha nyuma cha Agano la Kale, ingawa sisi sasa hivi tuna Roho Mtakatifu, hata na wenyewe kama umeshasoma habari ya Yeremia, walikuwa wakibishana na Anania, Yeremia 28, ukisoma hiyo habari yote kuanzia mstari wa 8 utaona vile ambavyo ilikuwa. Aling'ang'ana kabisa yule, aling'ang'ana kabisa na Anania akatabiri, lakini hayakutokea. Huyo akawa anamwambia Yeremia kwamba uwe na uhakika kwamba ule unabii ulioutoa utatokea, lakini kama haukutokea Utaingia kwenye matatizo. Na kwa sababu alitabiri unabii ambao sio wa kweli, alikufa. Kwa hiyo huyu mtumishi wa Mungu alipomwambia, sio kwamba alimdharau, yeye aliongozwa na Roho Mtakatifu na akamwambia. Lakini sisi tunaweza tukaogopa hata kuambia watumishi kwamba labda ataniona nimemdharau kama unavyosema. Kama umesimama na kweli, hakuna kuogopa, kwa sababu utasimamia neno. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Asante sana Dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo zuri kabisa hilo. Nitarudi kwa mara mwisho kwa muuliza swali ya Dada Sofia. Tupo sawa?
Amen, amen, tuko sawa.
Amen. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Ongeza sauti kidogo mtumishi na kusikia vizuri. Mchungaji Kapiti, eh? Amen.
Nilitaka niongezee kidogo tu kwa swali la dada Sofia kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, wapenzi, musiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho ya kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Kwa tusiamini kila roho, bali tuzijaribu hizo roho tujue kwamba je, zimetokana na Mungu ama la.
Amen.
Kwa ni anayetoa neno madhabahuni, kwa kuwa amesimama kwenye madhabahu ya Bwana, basi ukadhani ya kwamba anachokisema kimetoka kwa nani? Kwa Mungu. Hapana, kwa sababu huyu mtumishi naye ni binadamu, anaweza akawa amesha haribu mambo yake jana, halafu leo akasimama madhabahuni akatoa jambo, wewe usidhani kwamba ni la Mungu. Ndio maana tunatakiwa tujaribu zile roho. Kiufupi kabisa, ngoja nikupe tu mfano mmoja mdogo sana. Nilipigiwa simu mimi na dada mmoja yuko Dodoma. Alivyonipigia akaniuliza habari ya mtumishi mmoja ambaye mimi namfahamu. Alivyoniuliza nikamwambia ndio namfahamu. Baadaye akaniambia kilichomkuta yule dada. Anasema alikutana na yule mtumishi, yule mtumishi akawa amemtabiria mambo yake yote aliyokuwa nayo. Yule dada alikuwa hajawahi kupata mtoto tangu akiwa ameolewa mpaka akawa ameachana na mume wake. Kwa akawa amemtabiria kumuonyesha kwamba ulikuwa una ndoa, yani mambo ya nyuma yote akamwelezea. Dada akaona kwamba ni ya kweli. Lakini baadaye sasa kilichokuja kushangaza, yule mtumishi akamwambia, mimi ni nabii wa Bwana, lazima uamini manabii ili uweze kufanikiwa. Na koti kabisa maandiko. Akamwambia, Bwana amesema mimi ndo natakiwa nikupe mtoto wewe. Kwa mwisho wa siku yule dada akajikuta kwamba wamekwenda kwenye guest house na yule mtumishi, wamefanya ujinga waliomaliza kufanya. Alafu yule mtumishi wa Mungu alivyomaliza wameoga, anasema sasa nakuombea upate mtoto. Hebu fikiria kitu kama hicho, unasemaje? Huyo na ni nabii, alikuwa alimtabiria mambo yanaonekana ni ya kweli, lakini mwisho angalia alichokwenda kukifanya. Ndio maana tunasema tuzijaribu roho. Je, huyu kweli ni wa Mungu ama sio wa Mungu? Kwa haijalishi anatoa unabii akiwa amesimama madhabahuni ama yuko hewani anaelea ama na upako wa kiasi gani, lazima tujaribu hizo roho. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana sana Reverend kwa changizo lako hilo. Tuko katika overdrive, nitarudi kwa mtumishi Magesho. Tuko katika overdrive sasa hivi, which means kwamba tuna dakika nyingine kama 10 kumaliza kipindi kwa siku ya leo. Baada ya muda tuendelee. Brother Magesho, karibu.
Yaani ni kama mchungaji Kapiti, nadhani kama nimepronounce jina lake vizuri, yaani ni kama amechukua maneno kwenye kinywa changu ambayo nilikuwa nataka niseme. In fact amesema na kuelezea vizuri. In fact nilikuwa niulize hili swali, what if kama nabii amekutolea nabii lakini ni wa kweli, how do you respond to that? Unaona? Kwa hiyo namshukuru Mungu sana mchungaji Kapiti alikuwa kwenye roho, kwa sababu amejibu vizuri kabisa. Kwa hiyo at the end of the day inabidi urudi tena back umuulize Mungu, you know, akupe ile confirmation, je, kweli Mungu amesema? Kwa sababu kuna watu wengine na tafadhali naomba msikilize kwa makini, sisemi kwa ubaya, lakini kuna watu wengine wanajiita watu wa Mungu lakini wana operate katika roho nyingine, na wanaweza wakapikwa kapiki vitu kwenye ulimwengu wa kiroho kuhusu maisha yako, lakini ile outcome yake au lengo lao la huko mbeleni sio zuri, exactly kama alivyoelezea mchungaji. Kwa hiyo lazima tutest kila kitu kwa maandiko, tuone kwamba ni sawa, na wakati mwingine Kinaweza hata ikawa ni unabii ambao unaendana kweli na maandiko, lakini je, bila kusema kwamba na amani ya Bwana iamue katika moyo wako. Kwa hiyo hata kama ni kweli ni nabii ameweza vizuri, na hata kama kweli umetest inakuendana sawa na maandiko, je, ile amani ya Mungu moyoni mwako inasemaje? Unaona, ndio maana nikarudi pale mwanzoni kwamba kama mchungaji alivyosema vile vile kwamba hebu sisi wenyewe tujijenge mbele za Mungu, tulisome neno la Mungu kiasi ambacho hakuna haja mtu fulani kuja kutuambia kwamba ABCD. Wewe mwenyewe Roho wa Mungu akwambie ABCD. Amen.
Amen. Asante sana Reverend Amangesho kwa changizo zuri kabisa katika hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kanijaribisha kuangalia. Amen, amen, amen. Jina la kwanza pale ulipo, dakika 2 kama ni.
Mimi naitwa Constancia. Nashukuru Mungu sana kwa kipindi cha leo, kusema kweli kinanibariki sana sana sana. Naomba niulize swali. Mi kuna swali linanichanganya kidogo. Mimi nimereziwa kwenye Ukatoliki, na kama Katoliki wanaamini kwamba mtu akifa hata kama hajatubu, lakini baadaye wanaomba misa. Na mimi tangia nimeokoka, kusema kweli, mimi sijakuwa napata, hata kama wakitaka pesa za kuomba misa sifanyi hivyo. Lakini nilitushwa siku moja nikiwa mahali, kuna mtu alikuwa anahutubia mahali kuhusiana na hiyo, na akawa ametoa neno linalo back up kuwaombea watu ambao wamekufa. Lakini nimejaribu kutafuta, sikumbuki alisema ni kitabu gani, lakini nimejaribu kutafuta mimi mwenyewe na sijaweza kupata kitu ambacho kina justify kwamba mtu anaweza akafa kwenye dhambi wakamwombea misa akapata kuingia mbinguni. Naombeni mnisaidie katika hilo. Asanteni.
Amen. Asante sana Constancia kwa swali zuri kabisa hilo. Ni swali sensitive, nitamkaribisha mchungaji Nasua. Anasema sensitive kwa sababu tunajaribisha katika kipindi hiki kuto kulenga zaidi katika madhehebu tofauti tofauti, tunajaribisha kubaki katika Bible, but kuna swali hilo muhimu hapo. Kwa hivyo nitamweka mchungaji katika line ajibu vile ambavyo Biblia inazungumza, kama akiweza, bila kuegemea wa Roma wanafanya hivi ama Wakatoliki ama sorry, Lutherans wanafanya hivi na Anglicans. Karibu mchungaji Nasua kama uko tayari kujibu.
Amen. Kwanza nishukuru sana swali la dada Constancia, ni swali ambalo kwa kweli ni nzuri na ni vitu ambavyo ninatamani sana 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 watu wengi tuweze kuvijua. Unapokwenda kwenye kanisa lolote, liwe ni Roman, liwe ni Lutheran, liwe ni Pentecost, liwe ni Assemblies, liwe ni Umoja Church, kanisa lolote, wana taratibu ambazo wao wenyewe wamejiwekea kwa ajili ya makusudi ya huduma yao, labda ni bylaws, labda ni nini wameweka hapo, na nyingi ya sheria zimewekwa kwa ajili aidha ya kuprotect washarika wasitoke, aidha ya kufanya wachukulie mambo fulani fulani kwa uzito wa kitofauti, aidha kuna mambo mengi. Kwa hiyo kuna Biblia imekaa mahali hapa, alafu kuna taratibu ambazo makanisa mbalimbali kwa sababu mbalimbali wamejiwekea, lakini haya mambo ambayo wamejiwekea hapa hayashabiani na neno. Na ndio pale sasa nimshukuru Constancia amesema ya kwamba nimejaribu kutafuta backup kwenye maandiko sijaona, kwa sababu nakuta ni kitu ambacho hakipo. Na hata mara nyingine unaweza kukuta labda mtu amekipata somewhere kitu fulani, lakini akajaribu kukipushi kabisa ili kisapoti kile kitu ambacho anataka watu wa kundi lake, kanisa lake au huduma yake wakiamini. Lakini unakuta ile backup ya kimaandiko kabisa kwenye Biblia haipo, lakini ni taratibu, ni sheria, ni njia ambazo dhehebu au kanisa fulani limejiwekea. Sasa unapookoka unaangalia mambo katika lens ya kiroho. Huwezi ukalikuta kanisa ambalo kila kitu chake ni perfect, lakini Unaweza ukakaa kwenye kanisa ukajua hiki hapa sio cha kiroho, hiki hapa ni cha kibibilia, mimi nasimama na Biblia. Kwa hiyo hauwezi ukakuta kanisa ambalo lina kila kitu perfect 100%, no. Lakini ukiwa rohoni utajua lipi ambalo lina backup ya kimaandiko na lile unalisimamia unakwenda nalo. Kama unavyofanya, unafanya vizuri sana. Hutumi hela kwa ajili ya kufanya hizo misa, hutumi hela kwa ajili ya matambiko ya namna hiyo, hiyo ni nzuri. Lakini ina maana utoke kwenye kanisa ulilopo? Haina maana. Isipokuwa Roho Mtakatifu akikwambia labda toka hapa nenda mahali pengine, that is different story. Lakini kwa issue moja, mbili au tatu huwezi ukatoka kwenye kanisa, kwa sababu hakuna kanisa ambalo lina kila kitu ambacho ni perfect. Isipokuwa cha muhimu sana kwa Mkristo kujua, ujue kuna mila na desturi za kanisa ambazo zinajiwekea kwa sababu zake wenyewe, alafu kuna pale Biblia inavyosema. Sasa wewe unasimama na neno la Mungu. Ndio mitume walisema sisi tutasimama na neno la Mungu. Kwa sisi tutasimama na neno la Mungu, lakini vitu vingine vingine vikiwepo, kanisa lolote lina vitu vya namna hiyo, lakini wewe utasimama kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Sana sana kwa jibu zuri kabisa baba mchungaji. Moja kwa moja nirudi kwa muuliza swali dada Constantina, tuko pamoja.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya majibu ya pasta. Lakini hapo hapo na maybe na part B ambayo inasema kwamba okay, sasa kama nitaangalia niangalie kilichoko kwenye Bible, alafu je nikisapoti vitu vya nani hiyo, nitakuwa na sapoti miungu ya ile kanisa pia. Je, nitakuwa sawa?
Bwana Yesu asifiwe.
By miungu unamaanisha bylaws au unamaanisha miungu?
Sasa labda niliweka vizuri kwa sababu yani mimi nasema kwa mfano imekuwa hivyo, hilo kanisa labda alifuati sawa sawa na maandiko ya kwenye Bible inavyosema, na unasema amesema kwamba labda kanisa linaweza likawa na mapungufu fulani fulani. Sasa na katika yale mapungufu ni moja ya vitu, kwa mfano kama unaamini kabisa kama mtu anaweza kaombewa baada ya kufa, je, kama wewe hapo sinakuwa sasa, kama ukikuta ni kweli sawa, kama kuna kifungu cha Bible ambacho kinasema kweli unaweza kumwombea mtu akiwa ameshakufa na akapata kwenda mbinguni sawa, lakini kama sio, na mimi ninajua ukweli alafu nikawa labda nimesapoti huduma za kanisa hilo, je, nimesapoti katika kumislead watu au sijasapoti katika kumislead watu?
Amen. Asante sana kwa kuliweka vizuri, ile imeeleweka.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu mchungaji. Amen.
Amen. Labda niseme kitu kimoja. Kanisa lolote, kuna kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe wamoja. Kuna kitu ambacho kinatufanya sisi tuwe wamoja. Kanisa lolote linaloamini juu ya Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, linaamini vitu vitatu. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Linamwamini Yesu Kristo kama mwana pekee wa Mungu, alikuja kwa ajili ya dhambi zetu na akafa, akazikwa, akapaa mbinguni, atarudi mara ya pili kwa ajili ya hukumu. Linamwamini juu ya Roho Mtakatifu. Hilo kanisa liko sawa. Hiyo tunasema hiyo ni main doctrine ya Ukristo. Sasa kanisa lingine linaweza kaa na kitu kingine hapa pembeni kadogo, unaona hiyo kale kadogo sio kana kufanya ili lijulikane ni kanisa la Kikristo. Linachofanya kanisa lijulikane la Kristo ni ule utatu mtakatifu tunavyouamini. Sasa ukikuta mwingine anakwambia labda kuna kitu kingine hapa pembeni, wewe hicho utajua haya ni mapungufu ya kanisa ambacho kimeleta hapo. Sasa wenyewe kama wakisema kuna kuombea wafu, wewe utasapoti huduma ya kwenda kusaidia yatima, hizo za wafu wewe utaachana nazo, utasapoti ya yatima. Wakisema leo tunaenda kuwalisha watu vyakula magerezani, wewe utasapoti hizo. Lakini zile ambazo na kwa Marekani, especially kwa Marekani, wanakwambia kabisa Fund inakwenda kwenye hii, labda hii itakwambia general fund, hii itakwambia sijui inakwenda kwenye hii, hii pengine kwenye misa za wafu something, unaona hii inaweza kama imeelezea hivyo. Kwa hiyo utacheki ile category ambayo unakubaliana nayo, utasema fund yangu hii itakwenda hapa. Lakini pia Roho Mtakatifu anaweza akakuonesha, na hii ndio key point kwenye maneno yangu. Roho Mtakatifu akikuonesha kwamba hey, Constancia, ondoka hapa, nenda kasali kanisa lile lingine. Sasa hiyo ni Roho Mtakatifu, na hapo hatuna kipingamizi. Lakini nachojaribu kwamba usifanye movement ukategemea ukitoka kanisa hili kanisa hili litakuwa ni perfect zaidi. So long as linaamini juu ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, hapo ni sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Sijui Brother Jera amedrop au vipi?
No, nipo. Nilikuwa napiga kelele katika mute. Na nimemsikia Brother Mangesho akijaribu kuingia.
Yes.
Yeah.
Nataka tu vile kuongezea hapo, nataka kusema kile ambacho mchungaji amekisema, kile amekwisha kusema vizuri kabisa, sitakwenda kurudia, ila tu niongezee ni kwamba tuseme kama leo umesikia Roho wa Mungu amezungumza na wewe uondoke, nataka tu nichukulie hapo vile vile kuwa mwangalifu.
Karibu.
Leo Roho wa Mungu amekuonyesha kitu, usirudi tena kwenye kanisa lako uweze kuambia kwamba jamani, mimi nimeondoka kwa sababu ya ABCD. Kama unaondoka na Roho wa Mungu amezungumza na wewe, wewe ondoka tu kwa amani. Wakikuuliza kwamba kwa nini labda umeondoka, kwa nini labda unakwenda, mwambie tu kwamba Roho wa Mungu ameniitia sehemu nyingine, ndiko ambako naona kwamba season hii Mungu ananiitia. Sasa unakuta watu wengine labda, hii inakuwa ni problem kubwa pia, huwa wana kitu ambacho labda hakiko sawa na wanavyoamini, alafu wanasababisha mgawanyo kwenye kanisa kwamba unajua bwana, hapo kanisani kwenu, hapo kanisani hivi hivi na hivi, mimi naondoka kwa sababu ya ABCD. Hiyo ni kuleta strife kwenye kanisa na kuharibu kile ambacho Mungu anakitenda ambacho ni kizuri. Kwa hiyo mchungaji anasema kwamba hakuna kanisa ambalo litakalokuwa ni perfect, lakini kwa kuongezea tu, kama Roho Mungu amezungumza na wewe, basi usiseme kwamba unajua mimi nimeondoka hapa kwa sababu labda nyinyi mnabatiza hivi, au labda mnatumia mvinyo, au mnatumia divai kunywa, au mnatumia juisi kunywa chakula cha Bwana na nini. Wewe ondoka tu kwa amani na waombee, pray for them kama unaona kwamba hawako vizuri, na Roho wa Mungu kama kweli ni kitu ambacho wako in error, Roho wa Mungu ataongea nao. Lakini vile vile katika hapo hapo kuna wale ambao unakuta wako extreme na unakuta labda hawasimamii kabisa hizo doctrines ambazo mchungaji amesema wanasimamia, ambako sasa ni borderline labda kwenye cult na nini. Yeah. Kwa hiyo huko vile vile utabidi uombe Mungu akupe hekima kweli kabisa kwamba je, niseme au nikae kimya. Lakini point yangu ni kwamba kama ukiamua kuondoka, basi ondoka kwa amani, usiache maugomvi na confusion kabla hujaondoka. Amen.
Asante sana Mchungaji Mangesho na Mchungaji Absalom katika majibu yale.
Amen.
Nirudi kwa muuliza swali dada Costa. Tumesikia aidha ubaki, Mungu aendelee kubariki hapo ulipo, ama ukiamua kuondoka usiondoke kwa mbwembwe. Tuko pamoja
Nashukuru sana kwa majibu mazuri. Nilikuwa sina mpango wa kuondoka, ila tu nilikuwa nataka nipate ufafanuzi kuhusiana na mahali gani katika Bible kumeongea kuhusiana na waombea watu ambao wamekufa wakaenda mbinguni.
kuombea. Yeah.
Hilo haswa ndio msingi wa swali langu kuhusiana kuondoka kwenye kanisa. Sifikirii kama nilikuwa nauliza kama ningeondoka, ila pia nashukuru majibu mazuri ya mchungaji aliponijibu kwamba kama kanisa linaabudu Umesema lina Mungu Baba, Utatu Mtakatifu na nani, yani mahali pazuri pa kunani pa kuabudu. Lakini kuna swala moja linanigusa kidogo katika moyo. Mimi naamini kuna njia moja tu ya kufika mbinguni ambayo ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kwamba na kama ni labda kuamini kwangu ni makosa, naomba mniambie, na kwamba the moment Mungu amekupa life, katika ile lifetime kama ulikuwa na amekupa nafasi sana za kumpokea, kama hujampokea, naamini kwamba hiyo ndio nafasi yako unapoishi sasa hivi. Sasa labda kama mniambie kama kuamini kwangu hivyo ni makosa au ni sawasawa, kwa sababu najua kwamba the moment you close your eyes, you are there with God, au uko pale pengine. Sasa kama kuna niko kwenye kanisa ambalo na kanisa linasema kwamba hata mtu akifa unaenda mnamwombea anaenda mbinguni. Na je, kama kulikuwa na nafasi ya mtu kutubu akiwa hapa duniani kabla hajafa, je, hapo sijammislead mtu? Hayo ndio maswali yangu hayo.
Amen. Amen. Nitamruhusu mchungaji Nasua, japo nafikiri ni sehemu ambayo alikuwa ameshaijibu kwamba hakuna sehemu ambayo inasema unamwombea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu.
Ninashukuru sana hilo swala la huyo dada, ila tu mimi katika si kama kujibu, isipokuwa labda na mimi itaongezeka kama swali au labda itakuwa ni maelezo ambayo labda pia na mimi nikishayatoa nitaomba mwongozo zaidi. Mimi ni Mromani. Wanaposema habari ya kuombea marehemu kutokana na imani kama mchungaji alivyotueleza, kutokana na huo utaratibu walioweka wazee wa kanisa au nini, mimi kwa imani yangu siamini kwamba wao wanapochangia, wanapomwombea, ndio hapo kwamba unapoomba maombi ambayo Mungu hawezi kupokea ni kwamba ni makelele. Kwa hivyo kama Roman wanapoombea mtu aliyekwisha kufa, maanake wanaamini in case kama amekufa akiwa kwenye dhambi ataingia purgatory. Sasa haya maombi yetu yamsaidie kumtoa huko. Sasa kwa sababu haijulikani hiyo package kwamba maombi yafanane kiasi gani au misa ziwe kiasi gani, inawezekana hata hayo maombi pia yeye atamtoa huko purgatory, atabaki huko huko. Na hata kama ya kumtoa, wale waliomuombea sidhani kama watakuwa wamefanya dhambi kwa sababu walimuombea mtu aliyetenda dhambi. Hiyo sawasawa na mtu kipofu unaongoza mtu ambaye jua kwamba umemvusha au umemkwamisha zaidi au umemzamisha zaidi. Kwa hiyo mimi nalichukulia hivyo. Na lingine ni kwamba mtu katika ile kuokoka tumemjua Mungu. Mimi ninachukulia kwamba mimi matendo yangu mimi ndiyo yatakayonipeleka kwa Mungu. Mimi matendo yangu ndiyo yatakayonivusha. Mimi matendo yangu ndiyo yatakayonifikisha pale ambapo nimeandaliwa. Kwa hivyo mimi kama mimi sikutenda nayostahili wakati nikiwa hai, nikikwama mimi hata watu wakiniombea sitatoka. Kwa hiyo mimi nafikiri lisinge tuyumbisha zaidi, kwa sababu ni mimi matendo yangu ndiyo yatakayonivusha ama niliyoyatenda ndiyo yatakayonifanya kukwama. Kwa hiyo hata ningombewa misa ngapi sitatoka kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asante sana Mama Kavishe kwa jibu zuri kabisa hilo. Mchungaji, kama una la kuongezea nitakupa dakika 2.
Labda tu kitu cha kuongezea hapo, kanisa la Roman kwa ujumla limefanya kazi kubwa sana kwenye mwili wa Kristo. Kama tunavyojua, makanisa mengi yameanza miaka kama 500 iliyopita, lakini Roman limekuwepo kwa miaka zaidi ya 1500 likiwa limesimama peke yake, na lilipigana sana kuisimamia imani kiasi ambacho watu wengi waliweza kupoteza maisha yao kwa ajili ya kutetea imani. Hata vitu vichache ambavyo tunafanikiwa kuviona Israeli ni juhudi ambazo zilifanywa na Roma na wafanya kazi kubwa. Sasa je, kuna mapungufu yanaweza kuwepo kwenye mwili wote wa Kristo kama nilivyosema awali? Ndiyo, kuna mapungufu yanaweza akawepo, lakini sasa mimi nikiwa nimeshakuwa na Roho Mtakatifu, hawa jamaa hapa wakasema wanamwombea labda marehemu atoke mahali alipo aende somewhere else, mimi mwenye Roho Mtakatifu tajua maombi yao hayatakuwa na majibu. Lakini hata hivyo, kama Mungu kwa rehema zake ataamua kuyajibu hayo maombi, hilo swali la Mungu. Lakini mimi kwa nafasi yangu nitajua tu hawa ndugu zangu hapa siwezi tu nikawanyamazisha, lakini huyu jamaa ashakufa kwenye dhambi, na Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu. Sijui kama kuna litakalofanyika hapo, lakini huwezi ukasema sana sana uambie jamani, msifanye kabisa. Wanaweza wakafanya, lakini unajua Mungu bado ana ile nafasi yake. Mungu ataona hizi ni kelele, atachana nazo, hazitamchukulia muda. Kwa labda tusipate shida labda katika makanisa mbalimbali tunaokwenda, tukiona vitu vinafanyika katika design fulani vikatupa shida kubwa sana. Yeye Mungu mwenyewe atajua tu hivi hapa watoto wangu wanapoteza muda tu, wangeombea kitu kingine hapa, wangefanya hivi, na wala usipate shida. Lakini Roho Mtakatifu akikuongoza kwamba this is too much, now you have to go to somewhere else, hapo sasa unakuwa uko huru. Lakini kule pia utakapokwenda utakutana na vichallenge vyake pia vidogo vidogo vya hapa na pale. Lakini wewe mwenyewe lazima ujifunze kutembea na Roho Mtakatifu na ujifunze kumtii Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu atakuuliza wewe, hatauliza kanisa au nini, hata kule anadili na wewe as individual. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana baba mchungaji kwa jibu hilo,
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
na kwa sababu ya muda nitatoa nafasi moja tu ya upendeleo, kwa sababu muda nitatoa dakika 2 kwa sababu ya upendeleo.
Naomba niongezee hapo kidogo kitu, dakika moja tafadhali.
Kaiva Makavisha atakuwa mwisho kwa siku ya leo, dakika 2.
Mimi katika yale niliyoyaongea, kwa mfano aliotoa wa kuombwa pesa, mimi nafikiri unapokuwa unatoa mchango wote kwenye matanga ya mtu yeyote, wewe haijalishi umeenda kufanya nini, wewe unatoa kama sadaka, kwa sababu hiyo sadaka inasaidia mambo mengi katika mahali ambapo mtu amefiwa au mtu amekufa. Wao wakijua kwamba wamezitumiaje, wamekula au wameweka fungu lisaidie labda watoto ambao wamebaki yatima au mjane, wewe haikuhusu. Wewe mradi toa sadaka yako isaidie katika jambo lolote ile, wao watajua kama watatoa za kupeleka kwenye misa ni juu yao, wewe utajua kwamba wanapeleka wapi na wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa hilo. Na baba mchungaji, labda kabla hujafunga kwa upendeleo kabisa, kwa sababu hili swali limeulizwa mara tatu tatu kwa namna tofauti, na swali timeline nasema kama umeweka timeline ya kufanya kitu na ukawa unamuomba Mungu na kumshirikisha, but muda ulipofika kufanya kitu hicho, je, Mungu can work like a navigation whereby he will reroute and it will take time for God to come back?
Hello.
Karibu mchungaji.
Hebu sehemu ya kwanza ya swali inasemaje? Sehemu ya kwanza hapo sijasikia vizuri.
Kama umeweka timeline ya kufanya kitu na kawa unamwomba Mungu na kumshirikisha, but muda ulipofika kufanya hicho kitu, je, Mungu can work like a navigation whereby he will reroute and it will take time for God to come back? Nimeuliza kama ilivyoandikwa.
Amen. Unapokuwa na kwanza lazima umjue Mungu. Kitu kimoja ambacho tunatakiwa kujua ni kwanza kumjua Mungu anavyo operate, anavyofanya mambo yake. Hicho ni kitu cha kwanza na kikubwa. Sasa mara nyingi watu hatumjui Mungu, tunamjua Mungu kutokana na shida unaokuwa nayo au kutokana na mkakati wako unaotaka kuaccomplish at a certain period of time. Sasa pale unataka kumjua Mungu, lakini kumbe Mungu unatakiwa kumjua kwa mapana yake, na kama unamjua kwa mapana yake, Huwezi ukaweka, let's say una ka project ka kujenga nyumba. Sasa ukasema bwana, mwaka huu hapa lazima nijenge nyumba, na Mungu nisaidie nijenge nyumba. Lakini wakati unaweka hiyo plani yako, vitu vingine vyote vinavyohusiana na Mungu hujaviwekea timeline ya namna hiyo. Umewekea timeline vitu vile vitu ambavyo vinakubenefit wewe. Lakini kwanza ukisimama kwenye Mathayo 6:33 ukasiki kwanza kufanya mapenzi ya Mungu. Ninapoanza siku yangu asubuhi, kwanza Mungu unataka mimi nifanye nini? Kabla sijaanza kuweka zile programu zangu za siku, labda nataka kufanya hivi na hivi, lakini Mungu kuna kitu specific nataka nifanye siku ya leo. Anaambia okay, kuna hiki na hiki unatakiwa ufanye. Naanza kwanza kuaccomplish vile vya Mungu, then nakuja vile vya kwangu. Sasa huwezi ukawa na timeline ambayo ni kwa ajili ya vile vitu vinavyokuhusu wewe tu. Unataka Mungu akusaidie hapa, labda mtoto aende shule fulani, unataka yani ile timeline inakuhusu wewe, lakini haina faida yoyote na Mungu. Ina faida na wewe na familia yako na marafiki zako, lakini haina uhusiano na yale mapenzi ya Mungu hapa duniani. Ndio maana Yesu alikuwa anasema chakula changu ni hiki, nifanye mapenzi ya Baba nikamalize kazi. Kwa priority ya kwanza, hata kama tunaweka timeline, kwanza tujifunze kuweka timeline kwenye yale mambo yanayomhusu Mungu. Then unapokuja kuweka timeline ya mambo yako, unakuwa sasa unashabiana na Mungu na utakuta unakwenda vizuri. Na kama umefika mahali ile jambo hujali accomplish, unarudi unamuuliza Mungu, je, ni mapenzi yako nifanye hili jambo? Inawezekana sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama sio mapenzi ya Mungu, maana yake hauwezi ukali accomplish. Kwa hiyo lazima uende na kalenda ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana mchungaji kwa jibu zuri kabisa hilo, na naomba basi nikurudishe hewani moja kwa moja mtumishi uweze kutufungulia kipindi kwa siku ya leo. Karibu tena mchungaji Nasua.
Amen. Basi kwa vile leo nimezungumza sana, nitakwenda kufunga tu moja kwa moja, hata sema tena cha nasaa leo. Basi kwanza nimshukuru Mungu kwa ajili ya dada Priska na dawati zima la Bible Study, Brother Jerry, dada Hilda Byabato na dada Jimmy Msemo. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri kubwa ya kuratibu kipindi hiki kizuri na cha kutujenga. Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, awalinde, awatunze, awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen. Sana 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 baba mchungaji kwa kuweza kubadilisha kipindi kwa sala ya jioni, na tuchukue nafasi nyingine basi kuwashukuru wote ambao tuliweza kuwa pamoja kwa siku ya leo katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Kwa kawaida tukienda kwenye overdrive tunakwenda dakika 90, lakini leo tumekwenda dakika almost 100, tumekwenda dakika 10 extra. Tunaomba msamaha katika hilo, tujaribisha kujimanage vizuri mwezi ujao, but maswali yalikuwa ni mazuri, tuna imani kabisa kwamba tumeweza kufanikiwa kupata mengi siku ya leo. Asante sana dada Consolata kwa swali lako, yale matatu ya mwanzo. Nimshukuru mtumishi wa Mungu dada Gladys Msemo kutoka Mwanga, Tanzania, kujaribisha kujibu yale, Minister S. Nasua, Pastor Nasua pamoja na Minister Asinati katika kuchangia katika swali lile. Dada Sofia katika swali lako tunamshukuru vile vile, na tunamshukuru mtumishi wa Mungu Reverend John Kapipi kutoka Tanzania kujibu swali lile, pamoja na mtumishi Mangesho na dada Lois. Swali lile kuja kutoka studio. Tunawashukuru wote ambao waliweza kuchangia katika sehemu hiyo, ikiwa pamoja na mtumishi wa Mungu mchungaji Mangesho pamoja na mchungaji Nasua na muuliza swali tena dada Constancia kutoka pale Kansas kwa swali lako, na wote ambao walijibu maswali yale, akiwepo pamoja na mama Kavishe katika swali la mwisho. Basi kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tunawatakia wote amani ya Bwana. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kipya cha Bible Study. Kumbuka basi ni mwendelezo wa vipindi vingine, na kuisha kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyowajia kwa hisani ya kanisa Umoja. Bible Study itakuwa tena hewani Alhamisi wiki ijayo muda kama huu. Prayer line itakuwa hewani saa 12 asubuhi Kwa saa za pale Texas. Kwa niaba ya wenzangu wote tunawatakia tena amani ya Bwana. Tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.
Amen, amen, amen.